Lakini nataka ni kushirikishe kitu jambo kidogo katika kile kitabu cha Amosi 3 ule mstari wa 7 anasema hivi: hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Hapa anasema katika kitabu cha Amosi kwamba Bwana hawezi kufanya jambo lolote pasipo kufunuliwa. Maana yake usipopata ufunuo wa jambo fulani, maana yake huwezi kupata mlango wa kutokea, huwezi kupata kufanya jambo lolote. Maana yake Mungu anasema usipopata, yani Mungu hafanyi neno lolote bila kuwafunulia. Maana yake pasipo kufunuliwa, pasipo kupata ufunuo, maana yake Mungu hawezi kufanya jambo lolote. Ndio maana mimi na wewe ni shahidi, kuna maombi mengi ambayo tunakuwa tunayaomba au tunatamka jina la Yesu, lakini linakuwa halileti impact yoyote tunayotaka kwenye maisha yetu, au kwenye lile neno tunalolihitaji, maana yake hatupati matokeo yake. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hapa Mungu anasema hakika hatafanya neno lolote bila kuwafunulia. Maana yake lazima upate ufunuo katika kile ambacho Mungu amesema na wewe. Maana yake ufunuo ni nini? Ufunuo ni kujua kitu cha kufanya, kujua kitu cha kufanya. Kama neno limekuja kwako, kama halijakuwa na ufunuo, maana yake hilo halijafunuliwa. Na Mungu anasema hawezi kufanya jambo lolote mpaka ufunuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana mara nyingi tunaomba sana Roho Mtakatifu ili apate kutufunulia, upate ufunuliwa. Maana yake Mungu hawezi kufanya jambo lolote, jambo lolote, jambo lolote pasipo kufunuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukasema hii amezungumzia ngazi ya manabii. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu kuna watu ambao ni manabii ambao ni kipawa chao ambacho wamepewa, manabii wanatabiri. Lakini katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume 3:25, ndio maana nimekuambia kuwa na karatasi yako, kuwa na daftari yako, uandike message hii, uandike ujumbe huu, itakuwa ni vizuri zaidi kwako, itakusaidia. Sababu na maandiko kidogo mengi kidogo, lakini tajaribu kufupisha. Bwana Yesu apewe sifa. Na hii itakusaidia wewe namna ya kulisoma neno. Katika kitabu cha Matendo 3:25 anasema, nanyi mmekuwa watoto wa manabii wa maagano yale ambayo Mungu aliagana na baba zetu, akiwaambia Ibrahim, katika uzao wako kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa. Hapa tunaona kwamba sisi kwa njia ya Kristo tumekuwa wana wa manabii. Maana yake si manabii ambao tunaowasikia tu kila siku, wale ni karama yao, lakini ndani yako kuna asili ya unabii ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake lazima uwe na neno la ufunuo. Unapolipokea lazima uwe na ufunuo ili Mungu aweze kufanya kitu kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo katika damu ya Yesu lazima upate ufunuo. Ufunuo juu ya damu ya Yesu. Sio kuomba tu kuomba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hata shetani anachokitazama unapotamka damu ya Yesu, shetani anachokiangalia kwanza ufahamu wako na uelewa wako juu ya hiyo damu unayoitamka. Hiyo nguvu unayoitamka ya damu ya Yesu, je, unaijua? Unafahamu uhalisia na nguvu iliyoko katika nguvu ya damu ya Yesu? Je, hiyo damu unapoitamka ina nguvu kiasi gani? Maanake kama hujapata kufunuliwa katika hili, maanake utakuwa unashiriki tu kama ilivyo kawaida kwa watu wengine, na usione badiliko lolote katika maisha yako. Kwa lazima upate kufunuliwa juu ya damu ya Yesu, juu ya neno la Mungu, sio katika damu tu, hata katika neno. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nataka nikuletee madhara ya kushiriki damu ya Yesu. Yesu alipokuja hapa duniani, kazi kubwa ilikuwa ni kumkomboa mwanadamu, na ilikuwa ni lazima ajitoe uhai wake, amwage damu kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Na kazi hii ilianzia pale bustani ya Edeni, pale Adamu alipotenda dhambi, pale anguko la mwanadamu lilipotokea, ndipo Mungu alianza mpango wa kutafuta namna ya kumwokoa mwanadamu. Lazima awepo mtu atakayemwaga damu kwa ajili ya mtu.
Na binadamu ikaonekana haitawezekana, na ndio maana tukaona kwamba huyu Yesu ili awe binadamu wa kipekee lazima azaliwe kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Na afe kama mwanadamu, afe na amwage damu kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Maana yake kama damu haikumwagika, maana yake mimi na wewe tusingepata kibali leo mbele za Bwana. Zamani dhambi zilikuwa zinafunikwa, lakini leo dhambi zinafutwa kwa sababu ya damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa mpango wa Mungu ilikuwa ni Yesu amwage damu ili apate kulinunua kanisa, ili atununue mimi na wewe. Maana yake kama akimwaga damu, maana yake lazima hilo agano lifanyike. Katika kitabu cha Ezekiel akasema kwamba nami nitafanya nao kwa agano jipya na sheria zangu nitaziandika kwenye mioyo yao. Maana yake hilo agano jipya ni kifo cha Yesu kumnunua mwanadamu aliyeuzwa kwa miungu ya baba zake. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hiyo damu tusipoielewa na kuifahamu vizuri, maana yake itakuwa ni kawaida, lakini wakati mwingine inaweza ikawa mbaya zaidi kwa upande wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Na natamani nikuonyeshe madhara kwanza kabla ya kukuonyesha faida ambayo iliyoko katika nguvu ya damu ya Yesu. Nguvu iliyoko katika nguvu ya damu ya Yesu ina uweza. Mahali ambako wewe huwezi kwenda kwenye maombi, kuna mahali ambako unaweza kwenda kwenye maombi, huwezi kwenda pasipo damu ya Yesu. Kuna vita vingine kwa maneno yako, hata kwa mistari tu uliyoko nayo kwenye Biblia haitaweza, lakini kwa damu una uwezo wa kufika mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tuangalie kwanza athari ya damu ya Yesu. Wakorintho wa kwanza mstari wa 10, Wakorintho wa kwanza 11:27, madhara yanayopatikana kunywa, kushiriki meza ya Bwana kinyume na isivyostahili. Andika, kushiriki meza ya Bwana isivyostahili na kuletea madhara ili upate kuona. Nitajaribu kwenda haraka kidogo kidogo kwa ajili ya muda wetu. Wakorintho wa kwanza 11 ule mstari wa 27 anasema hivi: basi kila aulaye mkate huo na kuinywa kikombe hicho cha Bwana isivyostahili atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Mstari wa 28, lakini mtu huyo ajihoji mwenyewe, na vivyo hivyo aulaye mkate na kukinywa kikombe. 29, maana aulaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutokupambanua mwili ule. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa Paulo anatuonyesha lile kanisa la kwanza lilivyokuwa na shiriki. Wao walikuwa wanatengeneza vyakula, wanaenda kula wakiwa na njaa. Wengine wakawa wametengeneza mazoea ya kula, lakini hawakuweza kupambanua ule mwili. Lakini hapa anasema, lakini mtu ajihoji kabla hujaenda kushiriki, lazima ujihoji. Maana unapokula isivyostahili, maana yake unajitengenezea laana au unajitengenezea kufa. Zile baraka ambazo ziko ndani ya kushiriki kula na kunywa mwili wa Yesu, maana yake inakuwa kinyume, inakuwa laana kwako. Japo huwezi kuona lakini kwa macho, lakini utaanza mdogo mdogo kufa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Isivyostahili. Lakini katika kile kitabu cha Waebrania 10:29 anasema, maonaje haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi ya mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuhesabu damu ya agano iliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema. Huyo ni Paulo. Mwaonaje haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi ya mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuhesabu damu ya agano iliyotakaswa kwa kuwa hicho ni kitu cha ovyo. Maana yake watu walikula wakazoea, wakaona hiki ni kitu cha ovyo, wakaona hiki ni kitu cha kawaida. Hiki ni kitu cha kawaida. Hapa anasema haimstahili huyu mtu adhabu kwa kuidharau damu ya agano. Ngoja nikwambie mtumishi wa Bwana, katika msingi wa kwanza kwa Mkristo tulionao, imani tulionao ni katika damu ya Yesu.
Huo ndio msingi mkubwa wa mwanadamu, huo ndio msingi wa Ukristo. Damu ya Yesu, kifo cha Yesu pale msalabani ndio msingi mkubwa na kina cha Kristo kuja hapa duniani. Maana yake aliposema kila ulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima. Kwa hiyo tunapokula isivyostahili, tunapokichukulia kama kawaida, maana yake huo na uhakika badala ya kupata baraka au kuona mpenyo katika hiyo meza ya Bwana, utapata laana. Kwa lazima ujaribu kujipambanua huo mwili. Napoenda kushiriki, je, niko safi? Je, nimejitakasa? Je, nimejiosha? Je, niko vizuri? Je, nimetengeneza na Bwana? Ili upate kuona faida.